Taharuki na majonzi ndiyo taswira inayodhihirika wazi katika kijiji hichi cha Nyangweso. Haya yakiwa mabaki ya mifugo na nyumba saba zilizoteketezwa na kundi hilo lililojawa na ghadhabu.
Kijana mmoja tayari alikuwa ameuawa, alafu wakachoma, alafu baadaye wakaua kijana wa pili wa Omolo Guma juu ya kuwa kulikutokea jambo ati waliua Abicha Asewe, na jambo tulikuwa tunafanya uchunguzi.
Akithibitisha mkasa huo, chifu wa eneo hilo Elekaya Onyach amelaani vikali kitendo hicho, akionya kuwa wananchi hawafai kuchukulia sheria mikononi mwao.
People are not allowed to take the law into their hands because the law states that law and order is in the hands of police. So it is wrong to have done that.
Baadhi ya wanakijiji waliopigwa na butwaa walisalia kutazama kwa mbali kundi hilo likiwashambulia na kuwaua kinyama vijana hao wawili, Evans Ouma na Daniel Ojijo, kabla ya miili yao kuteketezwa moto kufuatia tuhuma za mauaji. Watu hao pia walimjeruhi baba ya vijana hao wawili na kumrusha motoni mtoto mwenye umri wa miaka 6 aliyekuwa ameachwa katika boma hilo, ambaye alinusuriwa na wakazi. Maafisa wa polisi ambao wanadaiwa kufika mahali hapo kabla ya kijana wa pili kuuawa walishindwa kumnusuru kutoka mikononi mwa umati huo wa watu, nao wakasalia kutazama kijana huyo akimalizwa na kuburutwa kwa bodaboda.
Pikipiki ndiyo alitoa jambo, alafu wananchi juu ya walikuwa na uchungu, vijana wakavamia huo mji alafu wakachoma.
Baadhi ya wakazi wamelazimika kukimbilia usalama wao katika kituo cha polisi kilichoko kijijini humo wakihofia kushambuliwa. Asasha Elizabeth, Nipashe Wikendi.